Tumetazama game ya Simba na Coastalunion imemalizika. Tumeangalia kuna tukio ambalo limekuwa la kusikitisha sana. Henock Inonga amepata majeraha ambayo haijulikani atarejea uwanjani kwa muda gani. Hii ninyi mmeipokeaje?
Mimi kwangu kwa kweli kile kitendo nimekichukulia kama ukatili. Roho imeniuma sana mchezaji kufanyiwa ukatili wa namna ile na mchezaji mwenzie. Unajua huu ni mpira na anapocheza ile faulo kumchezea mchezaji mwenzake ni kama anamharibia kazi. Inonga kazi yake ni mpira, anaishi kwa mpira. Kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake kinategemea mpira. Wewe mchezaji unaenda ile kama kavunjika kabisa ile ninavyoona. Unaenda unamchezea faulo kali na hatari ya namna ile. Kwa nini umfanyie unyama kiasi kile? Haya ni maisha, ana familia. Anapocheza ile faulo kama ile ule mchezaji, unaikosti kwanza timu ya taifa ya Kongo, unaikosti klabu ya Simba, unamkosti maisha yake kwa ujumla. Sio fair. Watanzania tu tuna moyo hata wa huruma kwa baadhi ya wachezaji. Huwezi kumfanyia faulo ya kikatili kama ile. Ule ni ukatili wa hali ya juu sana.
Lakini mwamuzi amefanya maamuzi yaliyo sahihi, straight red card moja kwa moja.
Yaani ule jamaa kama mimi ningekuwa refa nilikuwa nampiga red card tatu. Yaani 1, 2, 3, kwa sababu amecheza faulo ya makusudi. Ana sababu gani ya kumwekea mguu? Pedo kabisa anamfinyia. Inonga anapiga anakutana na mguu anavunjika kiasi kile. Timu yetu iko kwenye mashindano ya kimataifa, unavunja beki muhimu kama yule. Unadhani sisi wana Simba tunakuwa kwenye hali gani? Alichokifanya sio fair. Kama kuna taasisi ambazo zinahusika na adhabu, huyu jamaa afungiwe hata misimu mitatu. Yaani afungiwe hata misimu mitatu kucheza hii ligi. Ametukosti sana Simba.
Tunaona hali kama hii imejitokeza kwenye kikosi cha Simba ni mara ya pili. Moses Phiri pia ilimkuta jambo kama hili.
Ni wivu, ni wivu. Yaani mimi nilichokiona kwa wachezaji wa Kitanzania wanaonea wivu sana wachezaji wanaocheza Simba. Iko hivi, si tuwaambie tu kitu kimoja, sawa? Simba wachezaji kusajiliwa sio nini, sio nini, ni viwango vyao. Kama wenyewe wanatamani kuja kucheza Simba, wasiwaumize wachezaji wetu, wajitume. Ushaelewa, wafanye jitihada nzuri, wajitume, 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 wanaweza kufika level ya kucheza Simba. Mbona wachezaji wengine wanaojituma wanacheza Simba? Mchezaji akifanya vizuri akisifia unaenda unamuumiza. Why? Watanzania, why? Sielewi. Umeelewa?
Kuna watu ambao walidhani pindi tunatazama ule mpira walijua labda Inonga kajifanyisha kwenye faulo kama ile, lakini baada ya kuchezea ile faulo alijaribu kufungua kuangalia hali ya mguu wake imekuwaje, namna ambavyo alireact. Kuna baadhi ya wachezaji ukimwangalia Saido, hata mchezaji wa timu pinzani Ibrahim Ajibu, walimwagika na machozi, walianza kulia.
Waliumia, ile ni serious faulo. Ile faulo ni serious sana sana sana. Yaani yule jamaa kamuumiza kiasi kikubwa sana ule mchezaji. Na ni roho mbaya tu alionayo. Mimi sikuona hata haja na sababu ya ule mpira, hata kama angeuchukua kwa hana uwezo wa kufunga. Alikuwa hana sababu ya kumchezea ile faulo. Anamwekea mguu. Wachezaji, yani kila mchezaji mwenye akili timamu kwa ile faulo lazima aumie. Kwa sababu yale ni maisha yake, unamharibia maisha ya mchezaji bila sababu ya msingi. Kwa nini? Kuna sababu gani? Kuna haja gani ya kumuumiza? Mimi sijapenda kile kitendo, kimeniumiza sana nafsi yangu. Yaani leo naongea kwa uchungu kwa sababu gani? Anamharibia maisha, anatuharibia Simba karia, anaharibia karia timu ya taifa ya Kongo. Yule ni beki, anategemewa kule, anategemewa huku Tanzania. Anategemewa na familia yake. Unaenda unamvunja mguu, anaishije? Watanzania tu tuna moyo wa huruma na maisha ya watu. Hii so fair.
Tukija tukiangalia namna ambavyo kaumia kikosi cha Simba hivi sasa kinashiriki michuano ya kimataifa, ni pengo kubwa kiasi gani ambalo atalionyesha Henock Inonga kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club mara baada ya kupata majeraha haya, na bado haijulikani ni muda gani atakaa nje ya uwanja?
Inonga Baka ni beki bora tangu alivyowasili Tanzania, tangu alivyoanza kucheza na Simba, tangu alivyoanza kutua pale Simba. Mimi sijaona beki Tanzania mwenye kiwango cha Inonga. Varane yule alikuwa na kiwango bora, hakuwahi kushuka ubora, alicheza kwenye standard kwa kujituma. Kiukweli kwetu Simba ni pengo kubwa sana, lile ni pengo. Yaani kiukweli ile ni pengo. Nadhani watu wenye mamlaka husika walipigie sana kelele na wachukue sana hatua za kisheria kukemea hivi vitendo vinaharibu karia ya wachezaji. Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Watu wengi wanatamani kuja kucheza Tanzania. Kwa nadhani kwa tabia hizi wa Tanzania tulizonazo sio fair kwa wachezaji wa kigeni tunavyowafanyia. Mchezaji akijituma, ule ndo ugari wake, unaenda unamuumiza. Sasa ukimuumiza inakuwaje? Kwa kiukweli kwa Simba sisi tumepata yani hili ni pengo kubwa sana la Inonga.
Kiukweli, yani ni beki ambaye tulikuwa tunamtegemea sana tangu msimu ulioisha, msimu huu na msimu aliosajiliwa Simba. Alikuwa ni beki bora kabisa nchi hii.
Na inaonekana safu ya ulinzi ya Simba inaweza ikatetemeka kweli kutokana na mbadala wake kuwa haaminiki sana, licha ya kuwa na kiwango bora kwa nyakati tofauti tofauti.
Ukiangalia uchezaji wa Inonga Baka na wa nani Kennedy Juma ni tofauti. Yaani ni watu ambao wanacheza, yaani naweza kusema wanacheza viwango tofauti. Unajua Inonga Baka anakaba juu, anakaba kati, anakaba chini. Anapiga mikasi sana. Yaani yule kwa njia yoyote atakukaba. Ni tofauti na Kennedy. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa upande wa Simba ili pengo ni kubwa sana na imeniuma vya kutosha kwa hicho kilichotokea. Nimeumia sana. Hai. WhatsApp, umeona imeniuma sana kiukweli. Sijapenda walichokifanya. Kiukweli mimi naomba tu kama kuna mamlaka zinazohusika, huyu mchezaji aliyemvunja Inonga afungiwe misimu mitatu asicheze mpira. Hana haki. Wewe unamuumiza beki wa thamani kama yule. Kwanza anakushinda mshahara, analipo kila analipo, unamvunjaje? Ule ni wivu, waache wivu bwana. Watu kijana anajituma acheze mpira, wamwache acheze. Unaenda unamuumiza kwa sababu gani? Wivu tu.
Kwa hiyo labda Robertinho kwa kikosi ambacho amekiingiza siku hii ya leo, akili yake aiwekeze namna gani kwa ajili ya kufanya replacement ya beki yule ambaye kaumia?
Ndio hicho kinachofuata. Na maana sasa hapo kwenye mazoezi inabidi Robertinho tena aanze kumshape Inonga aje kufiti. Nani huyu Kennedy aje kufiti nafasi ya Inonga. Na ni ngumu sana. Kwa hiyo Simba ubeki kuumia, namuonea sana huruma Chamalon. Atakuwa na mzigo mkubwa sana kuklia makosa ya wale watu watatu kule nyuma.
Kuna mapungufu yote ambayo uliyaona mara baada ya Inonga kuumia kwenye mchezo wa leo?
Mapungufu kwa hii timu huwezi kuyaona kwa sababu Coastal Union wenyewe walikuwa wako pungufu. Lakini tutakutana na timu ambayo ina mastriker wenye kasi, ina mawinga wenye kasi. Kiukweli pengo la Inonga lazima lionekane. Tunaenda kimataifa, tunakutana kama labda ameumia serious. Unakutana na Al Ahly, wana Pestau, wana maforward pale mbele wenye akili, wana huyu forward wamemtoa wapi Dortmund. Kwa hiyo yani ni mtihani kwa kweli. Tuna mtihani mzito.
Kwa hiyo Simba inaweza ikatetereka kwenye ule ukuta wa Yeriko.
Yaani sio inaweza, Simba imetetereka. Yaani hadi leo Simba imetetereka. Kiukweli tuna mtihani mgumu sana. Mungu tu atusaidie. Kennedy Juma akliki kwenye mfumo wa Robertinho. Inshallah tukafika mbali pia.
Timu yako leo imepata ushindi licha ya tukio hilo ambalo limekuwa ni la kuhuzunisha sana. Kipi cha kuambia wadau wa soka ambao walikuwa wanaiangalia Simba hii ambayo walikuwa na mashaka mashaka, lakini leo imeweza kupata alama tatu mbele ya Coastal Union?
Mimi nachowaomba na nachoambia wadau wa soka, jamani tuendelee kutoa maoni. Maoni yetu yanafika, panapo mapungufu tuseme. Nadhani kocha anatusikia na baadhi ya mapungufu tuliomuonesha ameanza kuyafanyia kazi na ameyafanyia kazi vya kutosha. Naamini kama hivi swala la upangaji wa kikosi tumezungumza sana. Naona hata leo Shomari Kapombe kapumzishwa, nadhani mwenyewe umeshuhudia hicho kitu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunavyozungumza na anavisikia. Kwa wadau wa mpira tuendelee jamani kuzungumza mapungufu na panapo jambo zuri tusifie. Yeah.
Wasiseme ni mamluki.
Usije ukasema ni mamruki. Ukitoa mapungufu ya klabu wayasikie wafanyie kazi. Tunaposifia kama hivi tunasifia.